Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Karibu tena Malecom katika dawati letu la michezo na burudani, tujuzane yale yote yaliyojiri katika viunga vya michezo ndani na nje ya nchi. Na habari kubwa tulionayo ni tamko zito mno kutoka TFF, Tanzania Football Federation, kuhusiana na shutuma nzito ambazo walishushiwa na Young Africans. TFF wameona kama mbwai iwe mbwai, Yanga wamemwaga mboga, wao sasa wanamwaga ugali. Nini ambacho kimesemwa katika tamko hilo? Nini kipo ndani yake? Nani anastahili nini? Kipi ambacho ni cha ukweli? Sasa tupo hapa kwa ajili ya kukujuza. Kikubwa tu ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya hivyo ili uwe moja kati ya mwanafamilia ambaye utakuwa unapata taarifa hizi kwa wakati. Nikukumbushe tu kwamba Young Africans jana katika mkutano wake na waandishi wa habari kupitia msemaji wao Ali Shaban Kamwe, walisema ya kwamba taarifa iwafikie ofisi ya katibu mkuu na wadhamini wa mashindano ya kombe la shirikisho la CRDB kuwa hawatacheza mchezo wa fainali ya CRDB ambao ulipangwa kuwa ni tarehe 28 mwezi huu mpaka hapo watakapolipwa fedha yao ya ubingwa wa msimu uliopita. Walidai ya kwamba wamevumilia dharau hizo kutoka kwa mamlaka za soka hapa nchini kwa muda mrefu sana. Sasa imefika mwisho, na hiyo ya Zanzibar ambayo ilipangwa kuchezwa katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar huko, kwamba na hiyo hawatacheza. Sio dabi tu, na hii fainali pia hawatacheza. Sasa baada ya sintofahamu ya muda mrefu, watu wakijiuliza nini kimetokea, nini kizungumkuti hapa katikati, basi Malecom tunakuletea taarifa kutoka TFF. Wao nao wameona wasikae kimya na hili, wameona watoe utata waliomwaga mboga, sasa na wao ni zamu yao kumwaga ugali. Kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram, TFF wametuma taarifa wakisema, tunapenda kuthibitishia umma kuwa benki ya CRDB ndiye mdhamini mkuu wa mashindano ya kombe la shirikisho la TFF na inatekeleza ipasavyo majukumu yake ya kimkataba. Kwa msimu wa 2023-24 wa mashindano ya kombe la shirikisho la CRDB, CRDB Bank Federation Cup, benki hiyo ililipa fedha zote za kimkataba kwa maana ya milioni 255 kwa ajili ya uendeshaji wa mashindano hayo. Tumemsikia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga kupitia vyombo vya habari akidai kuwa klabu yao inaidai TFF shilingi milioni 200 ambayo ni zawadi ya ubingwa wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Tunapenda kutoa ufafanuzi kuwa TFF ndiyo inayoidai klabu hiyo ya Yanga Afrika. Young Africa iliomba kwa barua fedha zao za zawadi katika mashindano mbalimbali zikatwe kulipia malipo wanayotakiwa kuilipa kwa TFF ikiwemo ada za wachezaji wa kigeni. Hivyo, ili kutoendelea kusababisha sintofahamu kwa umma, tumeiandikia barua Young Africans kutuma kwetu mtaalamu wao wa fedha kesho saa 4 asubuhi kuhakiki deni la klabu hiyo akiwa na vielelezo vyote katika ofisi za TFF. TFF itaendelea kutekeleza wajibu wake wa kusimamia mpira wa miguu ikiwemo kulinda taswira za wadhamini wake. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF. Hilo ni tamko la TFF kuhusiana na kile ambacho Yanga walikuwa wanakidai. Yanga wanadai kwamba hawajapewa fedha za ubingwa ambao walishinda mwaka jana, lakini TFF wanadai ya kwamba fedha hizo Yanga wenyewe waliandika barua na kuomba kwamba fedha za zawadi ambazo watakuwa wanashiriki na kushinda katika mashindano mbalimbali basi zikatwe yale madeni ambayo wanakuwa wanadaiwa ikiwemo ada za wachezaji wa kigeni. Hivyo TFF hao wanadai kwamba Yanga hawaidai TFF chochote, bali TFF ndiyo wanaoidai Yanga. Sasa hawajaweka wazi hapa kwamba Yanga wanadaiwa kiasi gani, ila walichokisema tu ni kwamba Yanga wameandikiwa barua kwamba kesho watume mtaalamu wao wa fedha ili akaende kuhakiki deni la klabu hiyo akiwa na vielelezo vyote vya kiofisi. Sasa hapa ukiangalia hii taarifa inakuonesha ni jinsi gani kuna mkanganyiko hapa. Je, mpaka afisa habari wa klabu kubwa kama Yanga anakwenda kutoa taarifa hii, anakwenda kulalamika kwa waandishi wa habari kwamba hawajalipwa fedha. Je, alikuwa hafahamu kwamba klabu yake hiyo hiyo ndiyo iliyoomba kwamba fedha hiyo ikatwe? Hapo mimi na wewe hatuna majibu. Ngoja tuone hili sakata linavyoelekea litaishia wapi, lakini mbivu na mbichi utazijua hapa hapa Malecom, kwani tupo kwa ajili yako. Tutakutafutia taarifa zote kwa kina, kinaga ubaga kitafahamika hapa Malecom. Tupo kwa ajili yako, tunasubiri maoni yako, utuambie katika sakata hili wewe unalionaje? Nani yuko sahihi, ni Yanga ama ni TFF? Kwa upande wa CRDB wao walishamaliza kwa upande wao. Kama ni msiba tunasema upande wa kanisa wameshamaliza, sasa ni upande wa wanandugu. Sasa wanandugu ni TFF na Young Africans, wao watajua nani anamdai nani. Yanga anasema anamdai TFF, TFF anasema yeye ndiye anayemdai Yanga. Sasa kinaga ubaga kitafahamika hapo kesho. Taarifa wewe utaipata hapa hapa Malecom kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele, ili kila tukiweka taarifa zetu basi wewe ndio uwe wa kwanza kuipata. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, mpaka wakati mwingine. Bye bye.